Iko huku.
Mazee na wewe sawa, wewe kujitenga. Hamvipi mazee? Shwari. Wewe hapo sana unajitenga wewe. Haya kazi yako kujitengaje kana mawazo. Hamvipi kwanza kumpiga ndege wangapi leo? Maana hii kama mimi wardesha nichukua zamani hapo nanileta. Tatizo lako wewe wajitenga sana wewe. Haya una nini?
Kila kitu nimekaa tu.
Kunkaa wewe atakajiua kwa mawazo, atakajiteketeza hasa ujimalize. Sasa nisikiliza njinga faki. Leo naikuja na idea mpya. Yule mtoto si wanataka?
Eh.
Yule mtoto si wanataka?
Lakini sasa shakata tamaa bana.
Eh. Usikate tamaa. Hata hivi visiku unavyoviona vinchomekwa tu na vinkuwa sasa hivi watoto wakula mihogo. Kukata tamaa kwa mwanadamu ni sawa sawa na kufa. Usikate tamaa, hujafa wewe. Sawa sawa. Sasa nisikiza nikwambie. Kama yule mtoto anataka, leo nakuja na idea mpya safi sana. Yaani kiulaini utanichukua.
Idea gani?
Tulia. Usipaparike kama kukua sadaka. Kachukue kalamu na karatasi uniletee hapa. Kwisha habari yake.
Lakini mimi sijui kuandika.
Nenda.
Lani ni karatasi.
Ni utajua mimi, hebu nenda. Sio nataka yule. Sio nataka. Kwisha habari yake.
Naenda lakini sijui kama lipo.
Nenda. Hapa je. Alikwisha habari yake. Hapa akija ile mimi naona ntilia miswaga yote. Atamchukua tu ule mtoto yule. Sasa waje aje. Lete baba, lete baba, lete baba, lete baba. Nikikwambia hapa leo tulie.
Wewe unajua kuandika?
Aka. Mimi namfika mpaka diction sirio anambia najua kuandika. Kaa hapo tulie.
Nione kitu.
Nataka uone eh?
Andika nini kwani?
Tulie utajua leo kama naandika nini.
Ah, niambie kwanza unaandika kitu gani?
Tulia. Mbona papadika? Humu ushamaliza kila kitu. Humu kila kitu ushakimaliza. Wewe nkumpa tu.
Umeandika madubwana mengi.
Subiri kidogo bado nitakupigia. Nitakupigia baada kidogo naangalia ile boti hapa. Haya. Fundi. Salamu alaikum. Fundi. Kwema. Fundi. Vipi?
Shwari.
Mambo anasemaje?
Mambo safi.
Naona kazi inaendelea. Bwana.
Zinaendelea.
Eh? Hapo kidogo afadhali hapa wewe.
Hapa afadhali sana.
Hodi! Hodi!
Pita.
Kamo.
Marhaba, marhaba.
Karatasi hichi nimetumwa nje nimpelekee dada.
Kakupa nani?
Kuna anko tu avaa makofia.
Kakwambia ulete humu?
Ehe.
Haya, imefika.
Haya.
Asante.
Asante na wewe.
Haya. Na
Dawa yako ime.
sasa tangu muda unachemsha dawa tu mwanangu, mpaka sasa hivi hujamaliza. Mimi nasinzia hapa nakwambia naumwa.
Hey, hey. Leo nakwenda kwa Babsee nikamuona mtoto mrembo, na hakikisha sasa kama huyu kweli anakaa kwa Babsee ama vipi? Kwa hivi nilivyopendeza, hatoki. Watu wanaona kwa naona mchafu, mtu mzima, jua utu uzima wangu bado najipenda. Mtoto bado niko mtoto Haisam.
Bwana, ilikuwa tuna shida na wewe kidogo, tulikuwa tukikuomba.
Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Bwana.
Tuje tuzungumze.
Kwema lakini.
Huku safi salama.
Nao. Leta habari.
Sasa bwana, si mwingine.
Ndio.
Na tunakuja sisi kwa kuwa ni wageni wa bandari hii. Ni wenyeji.
Ndio sasa.
Ingawaje sie kwetu bado naona sura haijakolea kolea, lakini kutokana na muhtasari wa habari na kwa tulivyofahamishwa, basi itakuwa ni wewe.
Mmefahamishwa vipi?
Tunaomba pale paundwapo boti kubwa, mwenye hiyo boti hasa basi ajihusishe na mambo ya kukodisha na vyombo vingine.
Sasa.
Kwa hivyo bila shaka nadhani itakuwa huyo mtu itakuwa ni wewe kwa maelekezo tulivyopewa.
Sasa.
Sasa bwana, tusizungumze sana tukakuchosha, maana na wewe una majukumu hiyo.
Ndio.
Sisi tulichokujia hapa ni kutaka kujua tunataka chombo cha kukodi. Vipi, hichi chombo kipo au hakipo?
Bosi bwana, chombo mmefahamishwa, lakini alofahamisha ni hajakosea, kwa sababu mimi ni msimamizi tu wa hivyo vyombo.
Mhm. Ni kweli.
Unaona eh?
Mhm.
Lakini ndo bosi kaniamini. Kwa hiyo ndo kama unavyoona vipo. Sasa sijajua mnataka chombo gani, kama kikubwa au kidogo.
Chungu. Ndo dawa hiyo baba.
Nimekwambia utie maji mengi, wewe umeenda kutia maji kidogo.
Baba, si unataka dawa yote sasa niitoe na maji.
Ah. Mwanangu. Ah. Siwezi ondoka.
Baba, kunywa tena fundo mbili tu. Fundo mbili tu, fundo mbili, fundo mbili tu.
Haya.
Haya, la kwanza unakunywa kidogo kidogo. Ile la pili, haya. Sasa baba umeharibika nini?
Haya. Basi hiyo.
Na kuwekea hii na jioni jioni unakunywa unaimalizia.
Haya, haya, haya. Haya, haya, haya. Na kuna nini huko? Mbona nasikia mazogo tu huko nje nini?
Yule mtoto wa Bi Hadija ndio leo harusi yake, sio umesahau?
Kafanya nini? Haka.
Sasa hivi ndo sherehe hapo.
Leo tasina habari.
Sijui ndo mnanda huo, sijui ndo nini, hata sielewi.
Ah, tasiere nami hivyo naona tu.
Na sijui unaisha saa ngapi? Uisha mapema tu tupate kulala.
Zogo. Bora. Ngoja kwanza nitizame hiki karatasi kiloletwa na mtoto.
Leta mtoto
Kikaratasi kaleta makofia, si ndo nani sijui.
makofia.
Samahani kwa usumbufu kwa kuipata barua hii. Siri nikashiba
Sio tukitaka chombo kidogo kama hizi. Hizi ngwanda hizi. Ndio tulichokuwa tukitaka tuzikodisie.
Kwa hivyo nakodisha kwa bavua hivi.
Bamvua nzima.
Bavua nzima
Kwa nusu bamvua huwezi ukatupa.
kwa mtihani kidogo, kwa sababu bora bavua nzima. Sasa nakodisha bavua nzima 400,000.
Ah, kodisha kwa bamvua kwa 400,000. Si tatizo. Na sisi tunataka tukaombe Mungu. Tunategemea kupata kitu.
wala silali. Hemu isome. Hemu isome naye kwa sauti hivyo kama hivyo ninavyosoma mimi. Endeleza. Soma kwa sauti hiyo karatasi na wewe. Kama utaanza mwanzo au utaendeleza hapo nilipofika mimi macho yangu kidogo hayako sawa, lakini nishaiona hiyo karatasi. Nataka usome kwa sauti na wewe. Mbona usomi? Aka.
Samahani kwa usumbufu hadi unaipata barua hii. Nasema hivi kwa sababu sili nika.
Soma uzuri, soma uzuri, soma uzuri. Nakwambia usome uzuri tena nini tena? Ushakuwa unatetemeka? Aka. Hapo sili nikashiba. Nataka uendelee mbele, mimi nishapaona hapo. Usinifanye mtu mzima ukazania nishapofuka macho, bado naona macho yangu. Vimeporomoka viungo tu.
Lakini macho naona. Twende.
Sasa kidogo tulikuwa tukiomba kama patapita punguzo punguzo, na japo pesa kidogo ukatufanyia hafifu, tukachukua chombo na sisi tukaomba Mungu.
Tatizo lakini ndo chombo ndo ushughulikiaji utakuwepo. Kama ndo mtu unampa chombo lakini ndo kama hivyo. Au sio boss? Siku mbili.
Ni kweli.
Hamna ushughulikiaji.
Kuhusu ushughulikiaji hilo ni jukumu letu sie. Na kama nilivyokuambia sisi wageni wa bandari hii. Na mie ni nahodha ninayejulikana. Ukisikia nahodha Hamkorwa basi ndo mie. Kama kushahi kulisikia hilo jina. Kwa hivyo kwenye mashughulikiaji msingeni nazo kazi. Wala sio na wasiwasi. Tukodishe chombo tukombe Mungu.
Sababu nitapofika pale mimi namwambia moja kwa moja bana, mimi sijui nimwambie na kazi ya kuendesha ndege au sijui nimwambie kazi yangu holding zote hizi Zanzibar nzima, yani zote zangu mimi mwenyewe. Hey!
Hebu rudia. Hebu sogea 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 huko, sogea sogea. Huyo Makofia huyo.
Sababu Makofia ndo nani? Na barua kaletewa nani dada eh?
Mimi hebu maliza kusoma kwanza, maliza kusoma huyo. Halali kwa kufikiri wewe. Haya, tuendelee mbele. Hebu nataka usome hiyo barua,
Kwani baba
nitakupiga dishi sasa hivi. Sasa hivi nitakupiga dishi la kichwa. Umesikia? Na sasa hivi mamako hayupo hapa. Leo huna muombezi ile. Nataka hapo. Haya.
Siri nikashiba na kuwaza wewe, silali yani usingizi hauji na kuwaza wewe.
Na umekwama hapo hapo tuna kuwaza wewe. Haiendelee mbele hiyo.
Baba nasoma.
Soma, haya, soma.
Mpaka nikitembea nahisi kupotea kwa kufikiria wewe.
Ehe.
Maneno haya yanatoka mdomoni mwangu. Moyo umenilazimisha kusema hivi kwa sababu umeshindwa kujizuia kwa mapenzi juu yako. Na kuomba nipo chini ya miguu yako, nipo.
Basi hamna shida, ila ikapunguzwa hapo. Sababu wengine wangodesha 450,000. Mimi ndo nafanya hiyo laki nne, lakini nitakupa japo 20 hapo, mtanipa 380,000.
Fanyia kidogo. Kichacholi na wewe.
Mtaniua hapo. Au mtaniua hapo.
Kujiongeza na wewe.
Hamna.
Haya, sikiliza mtu mzima. Usimalize maneno.
Ndio.
Hiyo pesa tutakupa.
Na kuomba nipo chini ya miguu yako, nipo.
Soma uzuri, maliza nakwambia. Kwani upo hapo? Si upo hapa nyumbani sasa hivi? Upo na mimi au? Au ndio unaona upo na huyo Makofia? Kumaliza uzuri.
Simjui, itakuwa kaletewa dada.
Yule mtoto aliotumwa alete hii barua hapa, hii nyumba kaijua, kafahamisha uzuri, kasema nimetumwa nimletee dada.
Sanati.
Dada kwa Sanati si ana mume?
Sasa dada pengine pia baba kaletewa, sasa mimi najuaje?
Aletewe na mumewe. Wakati mume kashamuoa, mume wa ndoa, amlete barua hiyo. Hicho kitu hakiwezekani. Nataka leo uniambie leo. Iwe kioo karatasi, ilete. Ilete. Leo utakuwa ushahidi. Utakuwa ushahidi. Haya. Nataka uniambie mwanangu hapa. We sikupi chakula ukala ukashiba humu ndani we? Pesa za matumizi mimi sikupi we mwanangu we? Mamako anajitahidi hapa kukuleni uzuri. Mnataka kutulilisha aibu hapa mtaani. Dada yako hayo mambo aliyofanya mpaka sasa hivi mtaa hatukai hapo. Kila ninakopita nanyoshiwa vidole, yule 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 mzee Kausee, yule mzee Kausee yule.
Lakini baba mimi simjui.
Humjui nani wewe? Mimi sitaki kelele. Mimi sitaki, sikiliza. Ka rudi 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 rudi. Ka chini, kaa chini hapa hapa. Nataka ukae chini, usinikalie juu. Haya. Haya mwanangu. Nataka unifahamishe huyu Makofia ndo nani, anakaa wapi?
Maana si chombo chetu ni kile ukionacho pale juu.
Kile pale kibovu.
Twaunda.
Ah.
Kile chombo twaunda sisi.
Sasa.
Na hapa ilipokuwa wataka kwa bamvua nzima basi ndio itakuwa vizuri zaidi.
Nataka uniambie leo huyu Makofia ndo nani? Unifahamishe uzuri, na kama hukunifahamisha na kupiga makuni yale pale. Tumo mimi na wewe tu humu ndani. Sifanye mchezo. Mimi nahangaika ndio sili, mimi nikala naenda nahangaika kwenda kuparamia majumba ya watu, huko kupanda majua pana hangaika huko wapi huko na huko kutafuteni yeye wanangu kula, mnaniletea upumbavu kama huo leo.
Haki ya Mungu, haki.
Eh? We kelele we! Unamjua Mungu we? Isingekuja hii barua hii. Ingepitia kwangu mie kwanza. Watu wakaja wakaposa. Haya, niambie anakaa wapi?
Simjui. Baba simjui yake Mungu, baba simjui. Simjui yake Mungu.
Humjui eh? Haya, kama humjui nisubiri.
Ha?
Si humjui nisubiri. Mimi nitakufahamisha habari.
Kesho unaona ilipopendeza hivi. Ilipopendeza. Mimi mtoto anapendeza. Apendeza kweli kweli.
We sikiliza, ka, nitakupiga basi, ka.
Simjui baba, mie simjui.
Haya. Tuelezane uzuri leo. Haya, niambie mwanangu. Huyu Makofia wewe kakukuta wapi au umeonana naye wapi?
Baba mie simjui hata ndo nani kweli, nakwambia kweli baba, kweli baba, kweli mie Makofia hata simjui ndo nani kweli. Sasa kweli baba nakwambia simjui, simjui, simjui mie simjui.
Humjui. Mimi nikimjua
Baba itakuwa ndo namjua lakini mie simjui na kuwapia baba simjui.
wewe, eka akili zako timamu, nitakumuta kichwa chako, nitakipasua micho.
Baba nakwambia.
Umenisikia hivyo? Msinifanyie upumbavu mimi. Mmesikia hivyo? Mie sili hapa nahangaika hapa najibana kwa ajili ya wanangu. Mnachokitaka mkipate. Watu waje wapigie hodi hii nyumba hii wenyewe. Hapa nasema mimi hapa leo natoka na kwenda zangu kwa sheha na kwenda kumpa hii habari antafutie huyo Makofia. Na pindipo nikaja nikamjua na akakiri kweli kama yule mtoto alimpa karatasi akaleta humu. Nitakupasua kichwa chako wewe. Nitakupasua wewe. Hey! Mnafanya upumbavu nyie. Naumwa lakini nitajikongoja hivyo hivyo kwa hili. Natoka. Tena natoka nakwambia. Akija mamako mwambie nisubiri hapa sije akatoka. Na wewe sije nikakukuta umetoka hapo umekwenda kwa Makofia yako. Umenifahamu hivyo? Ninacho kigoma ninachokishikia huko nje ndio umenisifia wewe hapa mtoto wa Bi Halima anaolewa sijui kaolewa saa 7, saa 10 ndo Kigoma. Katulia wewe, umemwona huyo? Leo ndo Kigoma hicho anachukuliwa. Sasa wewe mwanangu wewe uko hukutaki. Lakini unataka haya magongo, lakini mazao unataka magongo utayapata. Umesikia?
Atakuwa yule mpumbavu yule, atakuwa yule yule. Mpaka anasababishwa mimi napigwa. Lakini nasema safari hatanikoma, hatanikoma.
Mashallah. Wewe mzuri bwana wewe. Ndio utatoka kweli? Ndio utatoka? Hatoki.
Bwana Kichachuli, wakati tujaza zetu baharini asubuhi, kuna maneno uliniuliza. Na maneno ulioniuliza si kwa kuwa sikusikia. Ninakusikia vizuri na ninakufahamu. Ila muda ule si wakati huo. Ndio. Unaona? Pale ilikuwa si wakati ule. Si muda wa kukujibu maneno yale. Lakini saizi wakati ushafika. Kwa sababu hakuna refu lisilo na ncha. Bwana, uliniuliza kuhusu kutaka kujua mpumbavu alipo. Lakini mpumbavu bwana, mpumbavu bwana.
Ha?